Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi al-athhar wa sahbihi al-aghyar wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na kutuamsha salama, asbahna wa asbaha al-mulku lillah, tumeamka na ufalme wote ni wa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Akwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mada yetu ya leo tuzungumzia jirani. Jirani ni mtu gani? Jirani alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia ni kila yule ambaye yuakaa karibu na wewe ndio aitwa nani? Aitwa jirani. Jirani ni mtu gani? Ana fadhila gani katika Uislamu? Tushamjua jirani ni yule anayeishi pamoja na wewe, ima katika biashara yako una duka, mwenzako yuakaa pembeni yako ni jirani yako. Ima katika masomo wakaa pamoja na mtu fulani, yule ni jirani yako. Ima katika nyumba waishi pamoja na fulani, yule huwa aitwa ni jirani yako. Na jirani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia ni wale wanaokuzunguka wewe kwa kiasi cha nyumba 40, huwa ni majirani zako wote wale. Na jirani ana haki sana katika Uislamu, ana fadhila kubwa sana katika Uislamu. Kwa ajili Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akwambia, aljaru, jirani, ahaqu bisahbihi, jirani ana haki zaidi katika kuwa karibu naye, yani ule ukaribu wa jirani umemfanya yeye awe haki zaidi kwako wewe. Ndio Mtume alivyotuelezea hadithi kama hiyo. Jirani wataka uishi naye kwa imani, uishi naye kwa mapenzi, uishi naye kwa mahaba, muishi kwa kusameheana, kwa ajili mwanadamu hakosi kukoseana na mtu, basi uwe ni haraka wa kumwomba msamaha. Kisha hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha akwambia, nimehofia Jibril anavyonuhusia juu ya majirani. Yani Jibril kuja kwa Mtume ni sisi kufundishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikamilishwa tabia zake na nyendo zake na kila kitu chake. Mwenyezi Mungu amwambia, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Mwenyezi Mungu amemsamehe dhambi zake zilizotangulia, zitakazokuja. Yani mtume ni swafi, ni kiumbe takatifu mitume. Sasa sisi twafundishwa na Jibril, kwa mtume kujiliwa na Jibril ni kufundishwa sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, nilihofia Jibril anavonihusia juu ya majirani mpaka nikaona kuwa atarithishwa, yani atakuwa na haki ya urathi juu yangu mimi. Subhanallah. Yani Mwenyezi Mungu ampeleka Jibril kwa mtume kufundishwa kuwa jirani ni kadhaa, jirani ni kadhaa, jirani ni kadhaa. Wewe mwanadamu waweza kuudhiana na jirani yako ikapita siku tatu bila kumsamehe, bila kuzungumza, ama wiki moja ukawa huzungumzi naye. Ni makosa sana, ni makosa tena hali ya juu. Hata ikiwa si Muislamu, wafaa ukae naye kwa vizuri, usimuoneshe makruhu. Lakini je, ikiwa ni Muislamu, yatakikana zaidi muheshimiane na mupendane zaidi. Uislamu wafundisha amani, mapenzi, rahma kwa viumbe tofauti tofauti. Usisikie sifa ya Kiislamu yapotoshwa kwa Waislamu ni wabaya, Waislamu wapigana, Waislamu. Ile yote ni maamrisho ya kataza. Uislamu hufai kuua hata wanyama wanaotakikana kuliwa, hufai kuwaua ovyo ovyo. Kwa ajili milango, tukielezea Uislamu ulivyokuja duniani ni maisha yetu yote, tutakuwa tuelezea Uislamu wala hatutaumaliza. Basi tuzidini kusikiliza mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaleta amani ndani ya moyo wako, yaleta furaha ndani ya moyo wako. Ikiwa una dhiki, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha maneno ya kishetani, wacha maneno ya kifisadi, Msikilize Mtume, ndio alikuwa akilia sallallahu alaihi wasallam kwa ajili yako wewe upate pepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiinuka usiku yualia kutuombea, miguu yake imekatika. Sisi hata kuswali raka mbili za dhuha twaona uzito, hata kuswali sunna twaona uzito, hata kuleta adhkar katika midomo yetu twaona uzito, hata tukitaka kuleta istighfar twaona uzito. Basi japo jambo jema lolote dogo mfanyie jirani yako, upate mema, upate mazito, upate fadhila. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe ni wenye kuishi na majirani zetu kwa wema, atusamehe makosa yetu kwa ajili sisi si wakamilifu, atupe radhi zake, atupe husnul khatima.
Amen. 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 Amen.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.